Yesu anaokoa, Yesu anasamehe dhambi. Jioni ya leo, kila atakayemwamini kuna uzima Yesu ataachilia ndani yake. Sema amen. Mkutano, sema amina. Sema amen. Sikiliza, mwezi wa 12 ukafika, mimi niko mzima, nikawa sina tatizo. Wazazi wakanipigia simu wakasema, mwanangu, mbona mwaka huu haujarudi nyumbani? Nikasema mama na baba, nimempokea Yesu, naona hali ile ya mateso haipo tena. Aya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 . Kumbe ukimwamini Yesu mwanangu unakuwa salama. Ninamwona mama mmoja hapa anapitia mateso, ninamwona kijana mmoja anapitia changamoto, naelewi namna ya kutoka. Sikiliza nikwambie, jioni ya leo yuko Yesu mahali hapa anayeweza kukutoa kwenye tatizo ulilonalo, hata kama la miaka mingi. Kwa Yesu yote inawezekana, hakuna jambo la kumshinda Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sikiliza nikwambie, haijalishi umekaa na tatizo lako miaka mingapi, haijalishi umepitia hiyo hali kwa muda mukani. Sikiliza nikueleze habari hizi ya kwamba Yesu amekuandalia mema. Kwenye maandiko tuliyosoma kwenye kitabu cha Yohana, nasema Baba akamtuma mwana ulimwenguni ili aje kuokoa ulimwengu, ule ulimwengu ambao tulipousoma kule mwanzo tuliona umeharibika, tuliona umejaa dhuluma, lakini Baba akasema basi nitaandaa mpango kwa ajili ya watoto wangu, kwa ajili ya kwako wewe na kwa ajili yangu. Akasema atamtuma mwanawe, kila atakayemwamini huyo mwana asipotee, bali awe na uzima wa milele. Sikiliza nikwambie, Mungu amemtuma mwanawe Yesu kwa ajili yako, ili ya kwamba usipotee katika dhambi, ili ya kwamba usipotee katika mateso, ili ya kwamba usipotee katika hali ulio nayo. Yesu amekuja ili uwe na uzima, kisha uwe nao tele.